Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Gigi, nipenda nikuulize hili pia kwa sababu kama ambavyo nimesema uko real sana, wewe haukwepeshi, na mara kadhaa pia nimekusikia ukimsifia Diamond kwa the guy ana roho nzuri, mtu poa sana. Kuna mengi yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao. I don't know kama ushakupita kwenye mikono ya Fella ama kuna namna mshawahi kukutana kwenye kazi na vitu kama
Fella mimi alikuwa anajuana na mamangu. Si Mkubwa Fella nyumbani. Kama nilivyokuwa mdogo tu anakuja dili na Lisa Lisa Temeke huko.
Yeah.
Mamangu alikuwa ni star sana. Mwenyewe mama ukikaa naye akwambia mimi Fella kwa cha wangu. Unajua mamangu midishi lakini anaga time na maongezi.
Fella alikuwa cha wake.
Fella kwa changu mimi kwa Fella nipo naye. Wenyewe tu enzi hizo. Tunaenda tu hapo anakupiga mistori yake enzi hizo. Fella kaenda zake akapotea kaenda South. Sijui nini akarudi ndo na miela. Kwa my mom knows Fella. Mkubwa nyinyi mnamuita Mkubwa Fella. So Mkubwa Fella mimi kwangu ni kama baba.
Okay.
Umeelewa? Which is mpaka sasa hivi bado sijui kwa nini, lakini mimi nimeona taarifa mtandaoni watu wanamuongelea Nasibu na misaada. Mimi bado sijatoa msaada, kama nitabarikiwa chochote nilicho nacho nitapeleka. Ila kwa hali inatokea mtandaoni unaogopa kwenda kwa nini? Sababu unaona nitaonekana nina kidogo mwenzangu, acha nikae pembeni kwa sababu wakubwa washafanya na hawajaonekana, right?
Yeah.
So tujifunze kushukuru. Nasibu ana roho nzuri wewe. Mimi ni mtu ambaye ukinikwaza au nikiwa labda ndio hiyo tuseme maro yake ni attack sana, kuna muda mimi najaribia mwenyewe. Mimi huwezi kuniharibia.
Okay.
Yaani mimi labda utanifanyia tu kitu cha kiroho kitaniataki, kitanifanya nianze kujiongelea mwenyewe vibaya au niwatukane tu watu. But you can hurt me, you can kill me, you can make me destroy. Na kuwa tu kama nachanganyikiwa sometimes.
Okay.
Ila wewe huwezi kuona, unaona tu Gigi kabaruza, but no. Kuna muda siongei sense yoyote. Naongea upumbavu, nafanya ujinga. Nakuwa niko pale kwa ajili ya kuonekana kama hivyo. Mpumbavu, mjinga. Sio kujionyesha mimi ni mtu mzima, ni mama na mtoto, ni Gigi, ni Gift, nimeaswa, nimepambana. So mtu kama Nasibu mimi naweza nikamuongea kwa kipindi hicho ilikuwa vibaya, lakini nakwambia kweli, kwenye roho ya mtu namjua mimi ana roho nzuri. Diamond ana roho nzuri kaka. Ana watu wangapi anawamiliki?
Sawa.
Ana vitu vingapi anavifanya? So umeona vitu kama hivyo. Katikati ya skendo bora hata Mama Hadija kapelekewa gari kaweza kushukuru. Umeelewa? Tunaona vitu vya kupewa kuliko mtu akitoa msaada wa kimya kimya. Yaani tunataka basi angeenda na kamera ndo tungesema labda amefanya hilo jambo linalosemekana hajafanya kwa wema zaidi. Ila kumbuka pia Nasibu wale walikuwa ni mabosi zake.
Yeah.
Watu ambao wametengeneza hela na yeye, walitengeneza naye hela, walitengeneza hela kupitia yeye. Kwa anachokitoa hicho ndo lichonacho yeye. Mimi mwenyewe hata nitakachokitokea nikapeleka, kitakuwa ndo nilichonacho mimi. Ndio maana hata nikioga na Masha mimi nikimpa kitu ambacho sitangaza. Ila Masha naye hana kifua kama Gigi Money.
Okay, so apart from all that ambavyo vimetokea hapa katikati, namna ambavyo watu wanamsema kwenye mtandao, unadhani kuna sehemu Nasibu amekosea labda kutangaza na nini, kwa sababu inasemekana
Hajakosea, dunia inataka hivyo sasa hivi. Yeye mwenyewe ametenda wema, amepita zake, lakini wema si unajua. Yaani sijui ng'ombe binadamu hawaridhiki. Yaani wema una bidii, sio elimu. Yaani sio, yani bidii kwenye labda naongeza bidii namtaka mwanamke nitapeleka maua kesho hiki. Wema una bidii. If you wanna unataka watu wakuone mwema, hauna bidii. Yani moyo wa binadamu hauridhiki. Kwa kama alifanya kitu kweli, kashafanya. Na bado bidii yake hamjaiona, mnataka tena labda public au kwa sababu fulani alisema Diamond mbona tumuoni kumsaidia. Let's leave Diamond. Sorry to say this. Where is Yamoto Band?
Yeah.
Aslay, mbona mumlaumu? Hiyo ndio timu ya Fella.
Yeah.
Mbona umeenda kumwataki Nasibu? Kwa sababu mkamchukua Mbosso. No, it's not nice. Sina wasanii, inabidi kuna muda tuache kufanya hivi, watu wanachokitengeneza watashinda hata kusaidiana. Kama kwa inabidi amsaidie, hii inamfanya mtu anakuwa mzito, anakuwa yani mitandao sio ya kuendekezwa. Hata nani mke wa Kifela kama anasikia angeacha kudili na mitandao, angedili na mgonjwa kwanza. Na watu wanao participate naye, yani watu ambao wako tayari kutoa chochote naye na kusaidia.
Okay. Okay.
Kama kweli unataka msaada, acha msaada ukufikie.
Okay.
Usiuombe.
Okay.
Unakuja. Yani hivyo unatutisha wengine wenye kidogo pia. We don't like it.
Okay.
Mimi sijapenda. Actually, mimi nikitaka kitu pia sipendi mtu aseme. Kwa sababu simaanishi hicho, I don't need thank you.
Okay.
Nafanya kwa moyo. Sasa baadaye wema wangu ukiwa tena ubaya, ai na mimi sikwambii inakuwa revenge. Mimi sasa na roho ngumu ukiniletea hizo pigo.
Okay.
Sijua kwa Nasibu, ila tu aelewe Fella ni baba yetu and mitandao inajaribu kuondoa kile kinachopatikana kwa wema. Kwa sababu yule jamaa nimeona kaongea dada yake, familia pia inaweza ikachukulia kama basi usitoe.
Yeah.
Unaelewa ya? Yafanye mambo yake. Fella ni mtu ambaye ametusaidia.
Okay.
Unaelewa? Japo kuna wengi ila mpaka yeye amejiona ndo anatakiwa, Mungu naye amempa kitu. Ana hiyo star, yani kama Mungu ameweza kukupa, anaamini huu mzigo anaweza kuutua, ndio maana amempa. Yeah.
Okay, that's good. Sawa.
Wewe ni mshikaji sana na Chief Godlove na mara kadhaa mmekuwa mkizungumza, yes.
Tena wewe nimpigie ulivyosema hivyo.
Magari yake bwana baba yanasafirishwa, wanasema amefulia.
Hamna wana nini? Unajua nikwambie kitu. Godlove amepambana. Haya magari hata kama sio yake, sio kwa vile mnavyoongea nyinyi. Ni yake mimi ninachojua. Kwa hata mimi nikimpigia namba nisisitize, nataka tu anionyeshe.
Okay.
Au?
Ya kuonyesha of course. Wanasema magari yamechukuliwa na wenyewe, yamebebwa kwenye magari, gari limebebwa kwenye gari.
Hapana bwana, yuko nayo. Yuko nayo. Right.
Wanasema amefulia.
Ah ah, yuko nayo. Anayo magari.
Ndo nampigia hapo, right?
Asipopokea kuna mpigia Snapchat. Mimi na mitandao ya kupigia video tu mingi. Na napenda mimi I'm very very on my phone.
Okay. Okay. Ushikaji wako na Chief ulianzia wapi?
Chief kwa Rugumi, kwa Rugumi, kwa Rugumi. No, no, kwa Rugumi. No, no, no. Mimi na Chief yote ndio tulikuwa tunamkubali Rugumi ni mtu ambaye father, I can call him daddy, I can call him brother to me. Mimi kwangu ni mshikaji.
Okay.
Mwanangu.
Okay.
Anabaya.
Okay.
Akanyoka.
Yeah.
Sasa pa. Pesa.
Yeah, maokoto.
Ya ndugu yangu. Yaani huyo baba yangu.
Okay.
Baba mimi ukishakuwa na hela, awe ndugu yangu nakukataje?
Okay.
Mimi sisi kwa rafiki na hela. It's very very miserable thing.
Okay.
Yeah, bora ni watibu na neno bure.
Okay.
Yeah.
Tuibie siri, ni pesa nyingi kiasi gani Chief alikuokotesha labda ama alikupa?
Mara nyingi inategemea na anataka shilingi ngapi. Ananiokotesha kila anachomuomba on time.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, okay.
It's just a friend ambaye anapenda pia kuwa tajiri. Kwa hiyo ukimwomba hivi kwake ni kama ndoto yake.
Ah, okay.
Umeelewa? Anapenda ni kuwa tajiri. Unajua kuna mtu mwingine hapendi kutoa. Au sio kwa hapendi kutoa au anapenda kuonekana anayo alafu atumii. Huyu anatumia pesa na inamzoea kweli.
Okay.
I'm telling you. Unajua kuna vitu vinafanyika kama fake alafu inakuja ina make it in reality.
Yeah.
Kwa hiyo kama alikuwa na fake mzee, sasa hivi kweli kuna watu wanapenda hiyo mambo. Wanakuwekea mzigo. Hela inazungushwa, hela inayo ni biashara.
Okay.
My brother, niko live kabisa hapa. Njoo huyu hapa. Kamera kama mnavyoona, wewe naongea niko na chief, ngoja kwanza nigeuke hivi maana mimi samani miongo niko na kakaangu, huyu Mnyakyusa mwenzangu. Shemeji yako kutoka kwenye interview kidogo ndo nataka niwavunjie ukimya, maana kaniuliza swali ananiambiaje kakako chifu yale magari yake si yake. Nikamwambia naye niko kuniuliza upumbavu huo. Hujui kama utajiletwa misimu yote. Emu wa Niki amerogwa naye.
Chifu mtaani wanasema umefilisika. Wanaona magari tu
Sikiliza, mimi siongei. Naomba nionyeshe gari langu la njano nalipenda. Ambalo limetrend ndio wameliona la kulinyanyasa. Hii hapa, jamani hii hapa mmeliona? Na limeandikwa vile Chief G9. Nyinyi mambo kwa ushahidi. Mimi sasa naenda kama presenter. Guys, kama mnavyoona BBC World nyoyo. Leo tuko live Al Jazeera. Hii ni gari ya Chief Godlove na hii sio AI, ni yenyewe yuko nayo live. Au alipiga kibao? Alichumu. So muwatage mkiona magari yameenda kufanya utalii barabarani, yanasafirishwa, yanaenda kuogeshwa. Munaongea sana, wao kafilisika gari li cheki mzigo huu jamani. Cameraman unanipata? You, my brother is rich boy. Oh. Najua, sasa mimi sinajua sasa hivi unahamia kwenye ile nyumba ulojenga hapo wapi? Afa magari sio Maybach nini huku hapo. Watatia mafuta ya grease bure. Huku atakuwekea mafuta ya cherehani kakaangu. Jamani tajiri agombezwi. Sasa sio mambo kwa ushahidi hapa tuko live, yani umenibaluzi. Yani leo umefanya siku haya. Kipande kikakateni, magari ya chifu yako yuko nayo Nairobi. Mwachage mamba mababa. Midomo mirefu. Tajiri wa misimu yote. Na zile dhahabu jamani, jamani sio dhahabu zako. Mbona utaua watu na pressure. Na mimi mwenyewe niko mjini sasa. Na mimi mshamba. Mimi mtoto wa mjini, nimezaliwa Dar lakini ni kwetu Kyela. Mimi wa kijijini kabisa. Yaani wa shamba kabisa. Sasa mimi hata nikitukana na tajiri sina shida. Fanya miamala nimalize interview hapa. Hapa kwa ananiuliza, unajua niulizaje uniketi eti chifu mama yake mkubwa aliwahi kukupa shilingi ngapi? Nikamwambia unajaribu makofi ya mimi na chifu. Mimi nachomuomba anasema milioni 5 ananiwekea, nikimwambia mbili ananiwekea hapo hapo, nikimwambia ile yani milioni, yani sijawahi kutumiwa 200,000 500,000.
Okay.
Yeah. Naomba nikujibu akiwepo hapa. Na kamera tatu hizi.
Na leo tutaprove hilo.
Utaprove wewe mwamala anatuma, afu atakuletea dharau, acha zesheni wewe anafanya kweli afu. Au mwisho namba yake zamani tu.
Tunataka
Anataka content huyu, sio anataka muamala, anataka content, anaifanya hii jambo la content, ile jambo la kindugu sana, usiniharibie ugali.
La kifamilia. Ah, sawa.
Usiniharibie ugali. Mimi kuna muda naenda kama chao.
Okay.
Kuna muda naenda kama tajiri pia. Kuna muda naenda kama modo.
Okay.
Na forward hapo sasa. Hapa. Kama mnavyoona dada yenu nikirudi huku mtangazaji, nikiwa huku cha chifu anaiweza shindi mume wangu. Ndio hivyo mke wako nzoee ugali huo.
Okay.
Sio anapenda kutoa hela, anapenda kufanya.
Okay, sawa. Gigy, tumepiga story nyingi sana na nadhani tukianza kuongea hapa hatutamaliza kabisa.
Hatuwezi kumaliza pia.
Yes, ningependa nimpe nafasi my brother Liki azungumze lolote kwa mashabiki zake, lakini pia after hii track kuna nini ambacho kinakuja, EP, album.
Mume wangu kiukweli. Kaka Nsamu nyinyi si jamani.
Bwana, cha kwanza nizungumzie Usiniache, nyimbo yangu
Sikuachi baby.
iko out na siku 4 video na naomba mashabiki zangu, nawashukuru sana na naomba wazidi kusupport music.
Na oh yeah, thank you mashabiki zake.
Ni kuna vingi vinakuja zaidi, kwa wasiache kusupport.
Insha Allah Mwenyezi Mungu akitubariki.
Na pia sio nyimbo yangu, pia nyimbo ya mke wangu pia inaitwa Go,
Oh.
Yeah.
na siku 4 nao tunaachia video, so wazidi kutusupport na tunawashukuru, tunaomba zaidi ya
Yeah.
Yes guys.
Okay.
Na kunioa lile shikilia basi. Ikazie kazie waamini.
kuwa inshallah kabla kuna anga
Insha Allah ya Kiarabu. Mungu akipenda hiyo.
lazima
Yaani sishasema lazima kabla ya Ramadhani.
lazima tutengeneze lazima.
Wana rekodi baby hizi. Tadhalilika mimi.
Takutafuta. Ramadhani ikipita, eh.
Utanitafuta.
Gigy, lote la kumalizia kwa mashabiki zako.
Ah, mimi nawapenda, sina cha kumaliza na nyinyi. Ndio kwanza tumeanza jamani.
Okay. Okay. Basi sawa. Bana, mimi niwashukuru sana Gigy na karibuni, hapa ni nyumbani.
Sisi tunakushukuru pia.
Anytime ikifika hapa tunabaluza kama kawaida. Bana, mimi nawashukuru wote ambao umetufuatilia tangu tumeanza. Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV 2 mpaka wakati ujao.
Epuka kipindi mimi nikaokota hela zangu kwa chifu.
Bye.